Waluhya kwa nini hatupendani? Huwezi pata tu Mluhya anapenda Mluhya mwenzake mpaka kuwe na ugomvi, fitina, wivu, yani hatutakiani. Mtoto hataki mtoto Mluhya, baba hataki baba Mluhya, mama hataki mama Mluhya, guka hataki guka Mluhya. Imefika mahali mpaka extend kwa familia hatutakiani. Familia A haitaki familia B. Mtoto A hawezi cheza na mtoto wa B. Mama fulani hawezi kaa, hawezi piga story na mama fulani. Imefika mahali mtoto wa fulani hawezi ishi kwa. Ndio napata Waluhya tuko na vikundi vya lugha karibu 16. Banyala, Basamia, Bahayo, mpaka Bungoma, mpaka Kakamega. Sababu Mluhya hana sauti moja, hana lugha yenye inaweza zungumza na Waluhya wote. Tuko na lugha tofauti tofauti, ndio maana tuko na utofauti. Kupata kwetu kingpin itakuwa kama kuvuta trailer na tuktuk ndani ya matope. Kila lugha, Msamia hawezi sikia Muhayo, Muhayo hawezi sikia lugha kutoka Bungoma, mtu wa Busia hawezi sikia lugha kutoka Bungoma, mtu wa Bungoma hawezi sikia lugha kutoka Busia, mtu wa Bungoma, mtu wa Busia, mtu wa Kakamega, mtu wa Trans Nzoia, yani kabila ziko mingi. Ndio maana Luhya ukabila haishi. Ukitaka mtoto wa fulani ainuke, anaangushwa na the same same Mluhya. Mluhya akipata post anataka ainuke, anapigwa chini na Mluhya mwenzake. Mluhya fulani anataka amke penye yako aongoze Waluhya wengine, wengine wanampinga wale wale Waluhya sababu washaona benefit na wameona anaenda kuvunja benefit yenye iko pale. Kwa nini Waluhya hatuwezi kuja pamoja na tukasema liwe liwalo? Busia County, tuko pale Busia County, tunataka Waluhya wenye wako Busia County. Kijana ameamka, mtoto wa mtu Mluhya, familia ya Mluhya, tutaka ainuke, ainue chama ya UDA Busia County. Wale leader wanamgonga chini, hawataki ainuke. Tunasema kijana ashikilie chama fulani, alead vijana wenzake, alead Busia County. Imekuwa shida. Hao viongozi ndio wanampiga vita, wanasiasa wenzake ndio wanampiga vita, jamii yake inampiga vita, wenye anakuongoza wanampiga vita. Hadi lini tutapigana vita Waluhya? Hadi lini? Imefika mahali tumechukiana, hatuna amani, wivu, njaa, tumeweka njaa mbele, kila kitu ni njaa. Kiongozi anachaguliwa kuongoza raia, anapeleka tumbo huko. Tumechagua viongozi wa njaa ama viongozi wa kuongoza? Ndio maana napata kwa Waluhya tuna viongozi vibaraka. Hadi lini? Ni lini tutapata kingpin wa Western aongoze Busia County, Bungoma County, Trans Nzoia County, Kakamega County? Hizo county nne zimekuwa confused kama githeri, maharagwe. Huwezi jua maharagwe ni kiasi gani, mahindi ni kiasi gani, ni mchanganyiko. Huwezi jua kiongozi wa njaa na kiongozi hana njaa, ni ngumu kuelewa. Huwezi elewa mtu mwenye ameenda kulea kitambi na kulea wananchi ni nani, ni ngumu kujua.
Huwezi jua kiongozi mwenye hana akili ya kuongoza wenzake ana akili ya kuongoza minyoo zake. Ni ngumu kujua. Huwezi kosa kujua ni kiongozi gani umepeleka pale ako na tamaa ya kuongoza wananchi, kumbe ako na tamaa ya kuongoza minyoo, familia na tamaa zake mwenyewe. Dan Mwene, Busia County.